Yaani na change vibe, bonge moja ya video. Of course nimependa kile ambacho washikaji wamekifanya kwa sababu ni aina fulani hivi ya mziki tofauti kabisa yani na kile ambacho sisi tumekuwa tukizoea. Tumemzoea Chino Wanaman kwenye amapiano, biti za amapiano mara nyingi amekuwa akicheza sana huku. Lakini hii ina change vibe, of course amechange vibe kabisa, amejaribu, amemchanisha. Wamemrapisha mchizi. Inabidi nikaicheki tena nikimaliza show. Yaani kama sijaelewa kile ambacho mchizi amekifanya. And of course ni kitu fulani vipoa, video inaonekana kali na vitu kama hivyo, lakini kwenye kuchana sijamuelewa vizuri yani. Kwa hiyo kama kandanganya hivi, sijui kwa vile akakutana na stamina na vitu kama hivyo, so anaona kama wamemaliza unyama wote na vitu kama hivyo. So shout out kwao kwa kile ambacho amekifanya, of course ni kitu poa. Tunatamani mapinduzi kama haya, yani watu wasikariri sana kwamba mchizi inawezekana yeye anafanya tu amapiano na vitu kama hivyo. Oh, mziki mwingine hawezi kufanya sijui. Hatutaki hivyo vitu. Haya, karibu sana bana. Kama ndio kwanza unafungua TV yako sasa hivi, hii ni Karata Mbili, lakini sisi tuko mwishoni mwishoni kabisa sasa hivi tunakaribia kumaliza na tupo kwenye kipengele cha mwisho kabisa ambacho ni face to face. Leo pia tuko na watu mob, watu kibao kama kawa. Hey, show ni watu na watu wenyewe ndo hawa sasa. G Make yuko hapa na timu yake, of course yuko na video yake mpya kabisa ambayo inaitwa Kidogo kama ambavyo unaona hapa. Karibuni sana jamani.
Asante.
Asante.
Mambo kula tano.
Fresh vipi?
Poa sana.
Shwari dada, kula tano. Hata isipofika.
Inabidi ifike tu.
Inabidi ifike.
Imefika hiyo.
Yes.
Imefika.
Inabidi ifike. G Make karibu sana.
Asante mzee.
Harakati ni gani?
Fresh tu.
Mapambano.
Fresh tu level, tunamshukuru Mungu.
Yeah. Watu wanasemaje kwa mfano kama ukiwa unakuja kwenye interview kama hivi, kuorganize wadada kama hivi afu wote mkaja kwa wakati ni kitu kigumu sana.
Ni uhalisia lakini
Yaani point yangu ni kwamba watu wanasema ukiwa unafanya kazi na wanawake, kwa mfano mnataka mkashuti video labda saa 5, inabidi uamshe saa 12 asubuhi.
Yeah, ni kweli.
Ili wapate muda wa kujiandaa.
Hey, ili wapate muda wa kujiandaa nini na mwisho wa siku vitu viweze kwenda sawa. Yaani harakati ziweze kukaa sawa na kila mtu aweze kujua kwamba yo kuna sehemu ambako sasa hivi tunaenda, kuna kitu ambacho inabidi tukakifanye, kwa maana kwamba tunaenda kwenye interview sasa hivi na vitu kama hivyo.
Kweli.
Umepata ugumu gani kuorganize hao wadada mpaka wamekuja hapa kwenye show?
Mi kiuhalisia yani naweza nikasema labda nimshukuru Mungu kwa sababu nimekutana na watu ambao wanajua kazi. Unajua ukiwa unafanya kazi ukikutana na mtu ambaye anajua kazi, hiyo kazi inaweza ikawa nyepesi. Kuna wengine unakuta ndo hivyo, unamwambia sawa, inatokea wengine unakuta wanakuwa na mambo mengi wadada, hiyo ni kawaida, lakini kwa namshukuru tu Mungu, yani ni simu moja tu mambo yanakuwa level.
Sure. Ya, wamepiga simu moja tu. Da, kweli si. Karibuni sana.
Asante.
Asante.
Mimi nimefurahi sana nyie kuwepo hapa. Ni kitu poa sana. Sio kila siku anaonekana wanaume tu. Hey, lazima
Uhalisia waonekane, wapate nafasi.
wanawake na wenyewe wawepo nini tupige story na vitu kama hivyo.
Yeah. Yes.
Hivi kwenye Vixen hakunaga zile mbwembwe za watu kubadilisha majina? Tumeshazoea wasanii, kwa mfano kama akiwa anaitwa Juma, jina lake la kwenye cheti kabisa, ukienda kwenye kazi zake za muziki anaweza akajiita labda J6, J9, yaani kuna mbwembwe fulani hivi. Nyie kwenye Vixen amfanyagi hivyo?
No, huo ni uamuzi wa mtu kubadilisha jina lake, na ni jinsi anavyoamua yeye, anavyopenda yeye, ndivyo anavyobadilisha lile jina lake.
Yeah.
Yes.
Kwa jina lako ambalo unaitumia kwenye kazi, kwenye cheti unaitwa Martha nani?
Martha Moses Simba.
Kwenye Vixen unatumia Martha pia hivyo hivyo?
Martha J. Kwa hiyo huo ni uamuzi wa mtu. Sawa.
Yeah.
Kubadili jina ni uamuzi wa mtu, yani atakavyopinda kwamba mimi fulani, kuna video hii lazima nijiite mtu fulani.
Kabisa.
Umeona? Yes.
Kwa hiyo hujataka kuongeza mbwembwe nyingi sana.
Hapana.
Okay.
Yes.
Wewe unatumia jina gani?
Mary.
Mary. Hilo hilo.
Yes. Yeah.
Na hujataka mbwembwe wala nini, au hujataka kuongeza kitu chochote kile?
Yeah. Sijabadilisha jina kwenye kazi zangu zote.
Unahisi kwa nini watu wanabadilishaga majina? Yaani anajua kabisa mimi naitwa mtu fulani, afu baada ya hapo anajiita jina fulani hivi. AKA tunazitaga.
AKA. Kubadilisha mtu kujipatia AKA yake ni maamuzi kama alivyosema Martha. Kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza kaona kwamba Mimi naitwa John.
Yeah.
So kwenye muziki wangu au kwenye uimbaji wangu nataka nijiite mtu fulani. Hata kama nikija kuwa msanii mkubwa niwe naitwa fulani.
Yeah.
Kuna mtu mwingine yeye hataki kubadilisha jina, au kuna mwingine wakati kile kitu ambacho alianza kuna mtu alimpa ile hamasa.
Mm. Yeah.
So wanawapa majina, akasema naomba ujiite fulani itakuwa poa sana.
Alimshawishi, yes. Mm. Yeah.
So ndo maana ile utakuta mtu anaitwa fulani, akikwambia nani jina lake litokana na nini, anakuambia kuna mshikaji wangu fulani au kuna mtu fulani ndo aliniambia kwamba ukiweka hivi itakuwa poa.
Mm. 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 Yeah.
So kwenye kubadilisha majina kuna namna nyingi. Kuna mtu amependa au kutokana na mtu kamwambia afanye hivyo.
Yeah. Mm. Okay, so wewe hujashawishiwa kivyovyote vile na mtu yeyote kwamba Mary bana, unajua wewe ukijiita jina hili ni kama itakuwa imekaa poa sana, ukijiita hivi na hivi na hivi itakuwa imekaa poa sana.
Kwenye kushawishiwa kufanya kuweka AKA yangu AKA natamani na ipo siku nitakuwa nayo.
Mm. Mm. Kwa mfano yani, unatamani utumie labda AKA gani ambayo unaona kabisa mimi kwangu nikitumia kama inaweza ikawa imekaa poa?
Mimi kwenye akili yangu ambacho kitu huwa nafikiria zaidi, kuna namna fulani nishawahi kutengeneza AKA yangu.
Ilikuwa ambayo ni ipi?
Yaani nilichukua jina langu,
Ambayo ni Mary, si ndio?
jina Mary, nikaandika la babangu, nikaandika la baba, babu mzaa baba, tena babu mzaa babu yake baba.
Yeah. Mm. Ukaja kupata jina gani? Yaani kwa mfano ukiunga, yaani ukikuja kuunganisha hapo ukuja kupata jina gani?
Nilipata ma SMS.
Eh?
Yeah. So ndo jina langu yani special ambao natamani hata kama nikija kuwa mtu fulani nilitumie, na nishawahi kutumia kwenye mitandao ya kijamii fulani, nikaona ngoja kwanza nisome.
Mm. Mm.
So one day nitaitumia hiyo ma SMS.
Yeah. Ah.
Yes.
Lakini sasa hivi unatamani mtu akikuita nini fresh atumie jina hilo au atumie Mary?
Huwa nafurahi sana. Mi
AKA au jina lako la kwenye cheti?
whatever.
Kivyovyote vile.
Yeah. Kwa sababu ile jina la ma SMS nimeliniambua.
Ah.
Limetoka kwenye majina, kwenye jina langu lipo, la babu yangu, la babu, hivyo.
Ah. Mm. Oh yeah.
Yes.
Ah, hiyo ni noma sana. G Make limekujaje?
Mi G Make ukiangalia hiyo G ni jina langu halisi. Kwa sababu mi jina langu naitwa George.
Mm.
George Johannes Magogi.
Mm.
Hapo kwenye G Make hapo neno ambalo nimeongezea labda herufi moja ya K ili kuleta maana, kwa sababu G inajulikana kama G.
Mm. Yeah.
Make ndio ile ya kutafuta.
Oh yeah.
Kwa hiyo ukisikia G Make ina maana kwamba nijitafute, nijitengeneze.
Mm. Ah, hey.
Ndio maana halisi ya G Make.
Yeah, of course noma. Ina sound poa sana. Yaani ni jina fulani hivi ambalo linasadifu kitu, au sio? Jitengeneze na vitu kama hivyo, si ndio? Noma sana. So far, mpaka sasa hivi una video ngapi ambazo umezifanya?
Mpaka sasa hivi nishafanya video hii ambayo natambulisha sasa hivi ni ya tatu.
Hii ya tatu.
Nishafanya video mbili hapo nyuma.
Yeah. Nataka kujua feedback ipoje kwenye hizi video mbili. Of course hii hapa ni mpya ambayo imetoka hivi karibuni kama siku kadhaa zilizopita, siku tatu zimepita.
Siku tano leo, siku ya tano.
Siku tano. Yes, leo ni siku ya tano. Feedback ya hizi ngoma mbili ambazo video mbili ambazo zimetoka ipoje kwako? Imekuridhisha kuona kwamba yes, at least kuna hatua ambayo mimi napiga?
At least sasa hivi namshukuru Mungu kwa sababu nikiangalia hata jinsi inavyoenda, jinsi watu wanavyoipokea, ni mapokezi ya watu yananiridhisha kwa kiwango chake.
Mm. Yeah.
Kwa sababu ukiangalia hata comment za watu wanavyo comment nini, wananitia moyo, yani wananifanya nakuwa na hamasa ya kuendelea kufanya vizuri zaidi.
Yeah. Noma sana. Sawa, nitarudi kwako Martha. Nataka uniambie, mnawezaje kukwepa vishawishi mkiwa location, mnashuti, mkiwa mnafanya hizi video za hawa wasanii? Kwa sababu kuna baadhi ya watu pia walishazungumza kwamba moja kati ya changamoto kubwa sana ni inawezekana ikawa ni wasanii, inawezekana ikawa ni our directors ambao wanafanya video kuwataka kimahusiano na vitu kama hivyo.
Changamoto zipo, lakini unavyoenda kufanya kazi, unatoka nyumbani naenda kufanya kazi. Yaani unavyoenda kufanya kazi, unaenda kufanya ile kazi, sio mambo mengine. Hayo mambo ya mahusiano ni pembeni, ambao mnaweza kufanya vitu vingine baadaye. Ile kukubali yes au no ni wewe mwenyewe. Ila kikubwa tunaenda kufanya kazi, hatuende kutafuta mahusiano.
Yeah. Oh, yeah. Imeshawahi kutokea hali kama hiyo, kwa maana kwamba uko location kwa ajili mmeenda kwa ajili ya kufanya kazi, lakini ukakutana na vitu kama hivyo afu ikakuletea wakati mgumu sana kwako, pengine ukawaza kabisa kuachana nayo mambo?
Hapana.
Haijatokea.
Haijatokea.
Yes.
Oh yeah. Ila unasikia story kama hizi kutokea kwa watu wengine?
Nasikia na kuona pia.
Nakuona kabisa.
Nasikia na kuona pia. Maana kwa sababu mimi ni mwigizaji pia.
Yeah. Yeah.
Yes. Kwa hiyo tunakutana na mambo mengi tukiwa location sana, ila ukijua unafanya nini lazima ufanye kitu kilichokupeleka.
Yeah. Mary, umekutana nayo hiyo?
Vishawishi.
Kukutana na mazingira ya hivyo. Kwa mfano, kuna dada alikuja hapa na yeye ni vixen pia. Alitoa huu mfano, kuna video ambayo walikuwa wanaifanya wako wameenda kushoot. Director alikuwa anamhitaji yule dada. Baada ya yule dada kukataa, akamwambia na kufuta kabisa kwenye video. Can you imagine mtu tayari kashatoka zake nyumbani, ameenda location kwa vitu kama hivyo, tayari ameshajiandaa na ameshaiseti akili yake kwamba sasa hivi naenda kushoot video, anakuja kule director anamletea mambo kama hayo. So kwa vile kamkataa na vitu kama hivyo.
Hiyo kama ulivyosema ishawahi kutokea, ila sio kwamba kwenye music.
Okay. Haikuwa kwenye news.
Ya ilikuwa ni kama kuna filamu tutasema.
Yeah.
Director hivyo hivyo katokea kwamba hivi utacheza sini hii. Kanipigia simu asubuhi nataka kutoka sijui lazima yani kila kitu nagharamia nani, mwisho wa siku akaniambia mambo fulani. Mimi nikawa nafanya hapana, siwezi.
Yeah.
Nikamwambia basi ile sini kashapatikana mtu mwingine ambaye ataicheza. Jana tuliofanya zile practical, nikaona kama vile kuna sehemu unakwama kwama, so kuna mtu nishamtafuta mtu mwingine.
Yeah.
Nikasema si okay, hamna shida.
Kwa hiyo yeah.
Lakini kwenye hii changamoto bado sijapata kwa sababu ndo mara ya kwanza. Yes.
Yeah, of course.
Bado sijajua, siwezi nikasema kiundani kwa sababu sina experience.
Yeah.
Yeah.
Da, noma sana. Unahisi? Labda Martha inawezekana pia utanijibu na Mary atanijibu pia. Kuna namna tunaweza tukaepuka hivi vitu au ni unquenchable things?
Sidhani. Kwa sababu gani? Kila mtu ameumbiwa matamanio. Tunaweza tukawa tunaongea hapa, kuna mwingine naye kanitamani, ila hanijui mimi ni wa wapi, nimetoka wapi, ninafanya nini, tayari kanitamani.
Yeah.
Na narudi pale pale nakwambia ni yani, hiyo ni ukubaliano nje na kazi.
Nje na kazi.
Na tunapenda hiyo hivyo jamani, madirector na watu wengine.
Yeah. Yeah.
Yani tunavyoenda kufanya kazi, tufanye kazi, baada ya kazi nyewe mtajuana wenyewe, baada ya kazi kuisha.
Yeah. Mambo mengine yaendelee, lakini kazi kwanza.
Yaendelee. Kazi kwanza, mapenzi baadaye.
Kazi kwanza, hivyo vitu vingine ni baadaye, si ndio? Mary, kwa upande wako unahisi hivi vitu vinaweza vikaepukika?
Yes, unaweza kwa sababu kama umeamua kufanya kitu, fanya kwa ajili ya manufaa yako. Kwa mfano hizi kazi ya hela, kama mtu nikimkataa hanifukuzi kwenye kazi, kuna ulazima gani wa kudate naye ndio nifanye kazi?
Yeah. For sure.
Yeah, unaweza ukadate na mtu akuone bora zaidi. Unajua kuna mtu mwingine anasema kwenye hii ofisi au kwenye hichi kitu, ngoja basi nikubali ili nionekane, yani kila kitu mimi nipendeleo.
Kabisa.
Unaweza ukadate naye na usiende popote. Wale ambao wajiheshimu wakafika mbali.
Kabisa.
So unazingatia tu kilichokupeleka na maokoto.
Ufanye kazi, upate maokoto and then upite hivi.
Yes.
Video inaitwa
Inaitwa Kidogo.
ni nini umezungumzia?
Wimbo wa Kidogo ni wimbo tu ambao unahusu yani vibe, sana sana ni wimbo wa vibe na ni wimbo ambao unaweza ukausikiliza, ni wimbo ambao yani unamwimbia mtoto mzuri, yani unamuelekeza kwamba unataka kidogo nini,
Yeah. Mtu umemwele.
umemuelewa nini, unakutana naye, yani wimbo wenyewe ukiusikiliza unajieleza, yani unakutana naye, mnabadilishana contact nini, baadaye mnachekishana, ndo kama hiyo.
Yeah. Yeah. Nimependa zile location. Ni wapi pale? Kuna ile location ambayo inaonekana it's like sehemu fulani hivi ni kama petrol station hivi na vitu kama hivyo.
Pale petrol station,
Ni kama kituo fulani cha mafuta yani. Kwa chini chini hivi namna ambavyo inaonekana. Sijajua ni wapi pale.
pale kuna location moja hivi iko mitaa Shoppers pale.
Ah, ni Shoppers kumbe pale.
Kwa pembeni yake hivi kuna kama kaoshi fulani pale, kuna cafe pale watu wanakunywa kunywa bia nini na nini, mazingira yale pale.
Yeah. Oh. Oh yeah. Ni lini imefanyika video? Muda gani umepita toka imefanyika?
Nadhani wiki moja hivi iliyopita.
Oh yeah. Haijachukua muda kumbe. Chapu.
Yani wiki moja afu baadaye yani imechukua wiki ndio imetoka.
Chapu kwa haraka kabisa. Ah, sawa. So tuenzetu tukacheki video kwanza. Timu yetu nayo inazidi kusepa hapa. Tukaicheki video mpya kabisa ya kwake G Make. Hii inaitwa Kidogo. Director nani anaitwa?
Anaitwa Pandulanga.
Pandoranga.
Pandulanga Jasifa.
Mnyamwezi kabisa. So twenzetu tukaicheki afu tunarudi hapa muda si mrefu. Inaitwa Kidogo ya kwake G Make. Karata mbili, face to face.
G-Make boy. Nilikutana naye kwenye mitaa ya kati, mtoto yuko safi, habari ya kimini juu kitopu cha kaki, kitamu mpaka basi, nikamshobokea, hakunilingia, hakusita hata namba kaniandikia. Mwanzo sikuamini kama kweli angeniweka moyoni. She's my queen, nampenda kumuacha misizani. Mwendo wake ni wa pole pole pole, utazani mlokole. Yani ole ole ole, chumbani makelele. Twende wapi? Twende kule kule kule, tukapige misele. Mi nataka kidogo, nataka kidogo, nipe nionje kidogo, nionje kidogo. Mi nataka kidogo, nataka kidogo, nipe nionje kidogo, nionje kidogo.
Baby you, maisha ni kufly, mi napenda unavyolingalinga, I wanna marry you, usije niacha mimi peke yangu. Oh baby njoo tufunge mlango, maana wanagonga ngongongo, tujifiche kwenye pango, nizidishe mkongo. Mwendo wake ni wa pole pole pole, utazani mlokole, yani ole ole ole, chumbani makelele. Twende wapi? Twende kule kule kule, tukapiga misele.
Mi nataka kidogo, nataka kidogo, nipe nionje kidogo, nionje kidogo. Mi nataka kidogo, nataka kidogo, nipe nionje kidogo, nionje kidogo. Mi nataka kidogo, nataka kidogo, nipe nionje kidogo, nionje kidogo. Mi nataka kidogo, nataka kidogo, nipe nionje kidogo, nionje kidogo.
Ni video mpya kabisa ambayo tumetoka kuicheki hapa sasa hivi kupitia Karata Mbili ndani ya Dodoma TV, ya kwake G Make, au sio? Inaitwa Kidogo. Noma sana, unyama sana. Naona kumbe watu walikuwa wengi eh?
Watu walikuwepo wengi sana tu.
Leo umejipata?
Hamna, si unajua kuna watu wanapenda mziki, yani kama nilivyokuambia, wengine wanakuta wanapenda kufanya kazi.
Yeah.
Kwa hiyo ukiwaambia tu wae kuna kazi, kama wana nini, unakuta wanakuja hivi.
Yeah. Sawa. Martha, mmelipwa shilingi ngapi kwenye video?
Abe. Siri ya kazi. Siri ya kazi, na siku zote huwa hatutoi siri ya maokoto jamani. Maana tukitoa siri ya maokoto sisi hatutapata maokoto zaidi. Atasema kwa nini G Make mmemfanyia labda pesa kidogo afu nyinyi mmemfanyia pesa nyingi.
Yes.
Kwa hiyo hapo bana, hapo tusameheana jamani, siri ya kambi.
Siri ya kambi.
Mmenikataa kabisa.
Siri ya kambi.
G Make alishtuka kabisa. Leo.
No, hatuwezi kutoa siri ya kambi.
Mary mmekataa kabisa kusema ni kwamba ni kiasi gani ambacho mmelipwa kwenye video.
Hapana, tungeweza kusema kwa sababu yani kama nilivyosema Martha, ni kazi. Inaweza katokea kazi nyingine kusema nataka na mimi vile vile.
Mnifanyie vile vile kama mlivyomfanyia mtu fulani.
So ni siri yetu.
Yeah.
Ila jua si malipo vizuri tu mpaka unafanyia mtu kazi nzuri.
Yeah, as long as imelipwa vizuri nini maisha yanaenda na vitu kama hivyo. Lakini bei zenu sio kubwa kiasi hicho, kiasi kwamba hata mimi nikiona video yangu naweza nikawapata.
Hapana, sio kubwa. Yaani usije ukaogopa kabisa.
Sio kubwa. Yeah.
Sio kubwa.
Sawa, so G Make, mtu akitaka kucheka na kupataje kwenye mitandao yako ya kijamii?
Mi jina langu ni yule yule G Make. Ukitaka kunisearch popote pale natumia G Make TZ. Instagram, YouTube, FB, sijui nini, yani kila sehemu natumia yule yule G Make TZ. G Make TZ. Hilo hilo ndo nalotumia ni sehemu zote.
Oh yeah. So chochote cha kumalizia kwa yule ambaye anakutazama sasa hivi, time yetu sio rafiki. Tusepe.
Kwa kumalizia hapo, mimi nilikuwa nahitaji tu, nilikuwa naomba tu support ya watu waendelee kunitegea sikio, waendelee kunipa nafasi, sababu mimi bado napambana na nina imani sitawaangusha, yani nazidi kufanya vitu vikali zaidi na inaokuja itakuwa kali zaidi.
For sure.
Kwa hiyo ndio hivyo, waendelee tu kuwa attention na mimi muda wote. Mwanzo hapa nilikaa kimya kwa sababu nilipitia changamoto kidogo za maisha nini, nilipata matatizo.
Ah yeah. Yeah. Yeah.
Ila namshukuru Mungu kwa sasa hivi nilipofika. At least kwa hiyo sitakaa kimya tena, yani ndo ahadi ambayo naitoa. Kwa hiyo sasa hivi ni mwendo wa back to back.
Ah yeah. Mary, cha kumalizia. Tutarajie kukuona kwenye video nyingi ama?
Yeah, na matumaini kwa sababu kama mtu atafuatilia video ambazo nimefanya tukiwemo hii ya kwanza,
Yeah. Of course, nimependa namna ambavyo mnajiachia.
namwomba Mungu.
Kwa mfano kwenye hii watu wamejiachia, yani unajua zile hakuna, unajua kuna ile watu wanaoga waoga nini na vitu kama hivyo, so inawezekana kwa sababu ya kuigiza sana ndo tayari mmeshazoea, yani experience na experience ya kutosha.
Hapana, yani jinsi unavyoenda kufanya kitu cha mtu kifanye yani kwa ukubwa. Na ninashukuru Mungu tumetazama kwa ukubwa. Weze amini siku mbili tuna K na kuendelea hivyo.
Yeah. Yes, na nimeshangaa pia.
Nashukuru Mungu.
Kwa msanii ambaye of course anapambana anajitafuta na vitu kama hivyo, kuona viewership kubwa kama hiyo sio kitu kidogo, au sio? Ni kitu kikubwa sana. Inabidi mkaze zaidi, tunaamini kila kitu kitakaa sawa. Mark, kwa kumalizia.
Mimi niseme tu waendelee kutusupport jamani, mimi natazamika kwenye movies, sijui kwenye nini, nitakuwepo na nitaendelea kuwepo, tutafanya vitu vizuri. Kikubwa tu tunaomba jamani, atakayeangalia video yetu asubscribe.
Akifanya ya
Asisahau kabisa, hilo ni jambo la msingi.
Yaani asisahau kabisa, ni jambo la msingi.
jambo la msingi, au sio?
Asisahau kusubscribe, nini, kulike, kucomment.
Yes.
Ya haina noma.
Fresh.
Mimi nashukuru sana kwa kuja. Hii hapa.
Fresh mwanangu.
Nashukuru sana.
Kula hii hapa. Ya mbali.
Tuendelee kusisitiza.
Oya, tuendelee kutisha. Oya, mimi nashukuru sana kwa kuitazama show kwa siku ya hapa leo. Karata mbili of course tumefika mwisho kabisa. Kesho nayo ni siku.